Karibu sana katika video hii, karibu sana katika video hii na kusalimu sana na kukaribisha katika video hii. Na katika video hii ya leo naenda kushare na wewe jinsi ya kuchagua kampeni sahihi ya tangazo lako la Facebook na Instagram. Katika video hii naenda kushare na wewe jinsi unavyoweza kuchagua kampeni yako au lengo la kampeni yako au lengo la tangazo lako la Facebook na Instagram. Watu wengi hawajui kwa sababu unakuta mtu anataka kuonyesha tangazo la Facebook lakini hajui achague lengo gani au hajui achague objective gani ya tangazo lake la Facebook. Kwa hiyo katika video hii naenda kukufafanulia kabisa vizuri ili uelewe. Siku nyingine utakapotaka kuonyesha tangazo lako la Facebook na Instagram, basi utajua unatakiwa uchague kampeni gani, objective gani ya kampeni yako ya Facebook na Instagram ili kupata matokeo unayotaka au uliyokusudia. Kwa karibu sana. Na kama vile unaona hapa tayari nipo kwenye uwanja kuendesha tangazo la Facebook ambao unaitwa Facebook Ad Manager. Na ili kuchagua kampeni yangu ya Facebook na Instagram, ili niweze kufafanulia zaidi, tunaingia hapa kwenye create. Kama vile unaona hapa kwenye mkono wangu wa kushoto kuna button imeandikwa create, ambayo pia kuna alama ya kujumlisha. Kwa hiyo unabonyeza pale. Ukishabonyeza pale, basi ile sehemu au zile objectives au yale malengo ya kutangaza kwenye Facebook na Instagram basi ndo yanakuja. Na kama ambavyo unaona hapa kuna hizi campaign objective sita. Kuna hii ya awareness, kuna hii ya traffic, kuna hii ya engagement, kuna hii ya leads, na hii ya app promotion, na hii ya sales. Kwa hiyo haya ndo malengo ya kutangaza kwenye Facebook na Instagram. Kwa hiyo wewe sasa kama mjasiriamali au mfanyabiashara ambao unataka kutangaza biashara yako, unatakiwa uchague mojawapo kati ya hizi, maana hauwezi kuchagua mbili zaidi ya mbili au tatu au nne, unatakiwa uchague moja. Sasa watu wengi wanakosea, anapofika hapa anachanganyikiwa, hajui achague ipi. Kwa hiyo leo kwenye hii video nakufafanulia sasa ili uweze kuelewa kwamba okay, nikifika hapa nichague ipi kulingana na matokeo unayotaka kupata au kulingana na biashara unayoitangaza. Kwamba hii biashara unayoitangaza nataka nipate wateja, aidha nataka nipate kitu gani. Kwa hiyo nakufafanulia. Kwa hiyo sasa tunaweza tukaanza. Kwa hiyo campaign objective ya kwanza au lengo la kwanza la kampeni ya matangazo ya Facebook na Instagram inaitwa awareness. Kama vile unaona hapa imeandikwa awareness. Na kwenye hii campaign objective au kwenye hili lengo la kampeni ya matangazo ya Facebook na Instagram la awareness, maana yake ni kwamba wewe unataka tu uonyeshe tangazo lako kwa watu. Kama vile unaona hapo kwamba hii campaign objective ya awareness ni kwamba unataka uonyeshe tangazo lako kwa watu wengi sana ambao wanaweza wakakukumbuka baadaye au wakakumbuka bidhaa yako baadaye au wakakumbuka biashara yako. Kwa hiyo hii hapa ni watu waone tangazo lako wakukumbuke au wakujue au wajue biashara yako au bidhaa yako. Kwa hiyo hii ni ile tunasema ni branding, yaani unajibrand kwamba okay, watu tu waone tangazo lako au waone bidhaa yako au huduma yako au wakuone wewe ambayo unauza hiyo bidhaa au huduma yako. Kwa hiyo hii sio kwa ajili ya kuuza, hii ni kwa ajili ya branding. Kwa mfano makampuni makubwa ndio yanatumia sana hii campaign objective, kwa mfano labda Coca-Cola, Pepsi, Airtel, Tigo, Voda. Kwa hiyo kwa sababu lengo lao wao sio kuuza, lengo lao tu ni kupromote kama kampeni fulani au shughuli fulani. Umeona? Kwa sababu hawezi kuambia nunua sasa hapo hapo au usipika simu, wao ni kujitangaza tu. Umeona? Pepsi, Coca-Cola na nini pia wanatumia. Au makampuni makubwa tu ambayo wanajibrand. Lakini vile unaweza hata wewe mwenyewe unaweza ukaamua tu uweke tu labda video tu watu watazame tu video tu basi. Umeona? Au bidhaa tu ijulikane tu, haifahamike tu basi. Lengo sio kuuza, lengo ni kufahamika. Kwa hiyo hii ndo campaign objective ambayo unatakiwa uchague. Kama tunataka labda ufahamike tu au jibrand, basi unachagua hii campaign objective ambayo inaitwa awareness. Nadhani hapo tumeelewana ambavyo umeelewa. Na campaign objective ya pili au lengo la pili la matangazo ya Facebook inaitwa traffic, kama vile unaona hapa. Traffic manake ni kwamba unawatoa watu kwenye mtandao wa Facebook na kuwapeleka sehemu fulani. Umeona, ndio maana ya traffic. Traffic manake una send, kama vile unaona hapa kwamba send people to destination like your website, kwenye app au kwenye Facebook event na kadhalika. Kwa hiyo kama unataka uwapeleke watu kwenye website au kama unataka wapeleke watu kwenye blog post yako au kama unataka wapeleke kwenye event yako ya Facebook, basi unachagua hii hapa Kampeni inayoitwa traffic. Kwa lazima uelewe kwamba unapofika hapa, kama lengo lako ni kuwapeleka watu kwenye blog post yako au kwenye blog yako, au kama unataka kuwapeleka watu kwenye website yako, au kama unataka kuwapeleka watu kwenye Facebook event yako, basi chagua hii kampeni ya traffic. Na sio kwamba lazima watu kwamba wakienda kule watanunua, sio lazima. Umeona, kwa sababu kazi ya Facebook wao kama unapochagua kitu wao ndio wanatimiza vile vile. Okay, wewe unataka watu waende kwenye website yako, okay, umechagua hiyo traffic, wao watapeleka watu kule. Kama watanunua, basi wao wanakuwa wameshamaliza, ni wewe. Kwa hiyo kama unataka kuchagua kampeni ambayo itapeleka watu kwenye website, kwenye blog post au kwenye blog yako au kwenye Facebook event yako, basi tuchagua hii kampeni inaitwa traffic. Na kampeni ya tatu nyingine hii inaitwa engagement. Kama unavyoona hapa engagement. Maana engagement maana ni watu kushiriki. Umeona? Kwa hiyo kama unataka watu labda wa like page yako ya Facebook, ya Instagram, au unataka watu wa comment sana kwenye post yako, au kama unataka watu waangalie video yako, wengi waangalie video yako, unachagua engagement. Umeona? Unaweza ukawa labda una wimbo, umeona, au unaweza ukawa na video na unataka watu wengi waiangalie au waione, basi unachagua kampeni hii ya engagement. Nadhani tumeelewa hapo, kama ambavyo tunaona kwamba una lakini vile unaweza ukawa unataka watu wapeleke watu kwenye WhatsApp DM. Umeona, unachagua hii njia ya engagement, kama ambavyo unaona hapo kwamba una get more messages either kwenye WhatsApp, kwenye Instagram DM au kwenye Messenger. Lakini pia kwenye hii kampeni ya engagement unapata kama unataka watu wa like page yako, au kama unataka watu wa respond kwenye event yako, au kama unataka watu waangalie bidhaa yako au wanunue bidhaa yako kupitia kwenye Instagram au WhatsApp Messenger, au kama unataka tu watu wengi wa respond kwenye page yako au upate message nyingi sana kwenye post yako basi, au kwenye tangazo lako, unachagua hii kampeni inayoitwa engagement. Kwa lazima uelewe kwamba hiki kitu kinamaanisha nini, ili kama ndio lengo lako basi uchague hicho hicho. Watu wengi wanakosea, mtu anachagua tu chochote bila kujua kwamba hiki kitamletea matokeo gani. Kwa hiyo katika video hii ndio naenda sasa kufafanua, nadhani na wewe unafuatilia na unaelewa, na siku nyingine ukija hapa okay, utajua kwamba uchague kipi kulingana na mahitaji yako ambayo unataka wewe kwenye biashara yako au kwenye hilo tangazo lako. Na campaign objective nyingine au lengo lingine la matangazo ya Facebook inaitwa leads. Umeona hii leads sasa, maana lead maana yake nini? Lead maana yake ni information au taarifa za mteja wako ambazo labda umezikusanya. Kwa hiyo kama lengo lako ni kukusanya taarifa za mteja wako, ili manake kama labda utampigia simu au utamuelezea zaidi kwenye bidhaa zako, au kama utampeleka kwenye website, baada hapo labda atajaza zile taarifa zake, baada hapo labda umpeleke kwenye darasa lako ambalo, au angalie video yako ambayo umeweka kule kwenye website yako, basi unachagua kampeni ya lead. Kama ambavyo tunaona lead hapo, maana yake ni kwamba lengo la lead maana yake ni kukusanya taarifa za mteja wako ili maana yake ufanye biashara baadaye. Kama unaona kwamba kazi lead maana una collect leads for your business au kwenye au brand yako. Umeona? Kwa hiyo lead maana ni zile taarifa za wateja wako. Kwa hiyo kama lengo lako au kama lengo la biashara yako ni kukusanya tu zile taarifa za wateja wako na wafanyie mauzo huko behind the scene. Umeona? Basi unachagua kampeni objective au lengo la kampeni ambayo inaitwa leads. Na campaign objective nyingine ambayo ni ya tano ya matangazo ya Facebook inaitwa app promotion, kama ambavyo unaona hapa app promotion. Na hapa kwenye app promotion maana yake ni kwamba wewe tu unataka kupromote app yako. Kama una app unataka uipromote, umeona, watu waifahamu, watu waijue, lakini vile watu wainstall kwenye either simu zao au kwenye kompyuta zao, basi chagua lengo la kampeni ya Facebook ambayo inaitwa app promotion. Nadhani hapo unajifunza kitu na unapata thamani. Basi kumbuka ku like, kumbuka ku share na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hii hapa, ili na watu wengine pia wapate kuona video hii na pia uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video nyingine. Kama ambavyo unaona hapa tupo tunaendelea kwenye kampeni au lengo la kampeni ya Facebook ambayo inaitwa app promotion. Kwa hiyo kama wewe una application au una app na unataka watu wengi wa install au waijue, basi chagua hii kampeni inaitwa app promotion. Kama ambavyo unaona Facebook wenyewe wamekuambia kwamba hapa una find people au unatafuta watu ambao wata install ile app yako, umeona, na waendelee kuitumia.
Sasa kama hapo sasa unaweza kuchagua si traffic si ni nini, maana hapo tayari umeenda kinyume na utaratibu wa Facebook, au utapata matokeo ambayo yaani kwamba hukukusudia. Lakini ukija hapa na una app yako na unataka uitangaze watu waijue na wa install na kuitumia, basi chagua campaign objective ambayo inaitwa app promotion. Ukishachagua hii app promotion, basi Facebook wataonyesha tangazo lako kwa watu ambao wanapenda hiyo app na wanaweza wakai install na kuendelea kuitumia kwenye vifaa vyao vya simu au kompyuta. Kwa hiyo hiyo ni campaign objective au lengo la kampeni ya Facebook na Instagram ambayo inaitwa app promotion. Na ya mwisho kabisa inaitwa sales. Sasa hii sales manake ni aina nyingine ya campaign objective au lengo la kampeni ya matangazo ya Facebook na Instagram ambayo inaitwa sales. Sales maana ni nini? Ni mauzo. Kwa hiyo kama lengo lako ni kuuza, basi chagua kampeni inaitwa sales. Usichague mambo mengine mengine. Na hii hapa kampeni ya sales lengo lake manake ni Facebook wamesema kwamba wanatafuta watu ambao wana uwezekano wa kununua bidhaa au huduma yako. Kwa hiyo usiyumbe yumbe. Kama lengo lako ni kuuza bidhaa zako, basi chagua sales. Kwa sababu Facebook wenyewe imekwambia kwamba ukichagua hiyo objective ya sales, basi wao watatafuta watu ambao wanawezekana kununua bidhaa au huduma yako. Umeona? Kwa hiyo nadhani umenielewa sana, nadhani umefuatilia sana jinsi ambavyo unaweza ukafanya ukachagua kampeni ya lengo lako la Facebook ambayo inaendana na matakwa yako au inaendana na matokeo ambayo unahitaji. Kwa hiyo kuanzia leo nadhani hutofanya tena makosa au hutopata na shida kwamba uchague kampeni gani au objective gani ya tangazo lako la Facebook, kwa sababu tayari hapa nimekufafanulia vizuri kwa kirefu zaidi kwamba hii ni sehemu hapo unachagua kampeni ya tangazo lako au objective ya tangazo lako kulingana na matakwa yako au kulingana na matokeo unayohitaji wewe kwenye biashara yako au kwenye tangazo lako la Facebook. Nadhani umenielewa, na kama hujaelewa pia unaweza ukaangalia video hii zaidi ya mara moja, unaweza ukarudia tena ukasikiliza tena mwanzo mpaka mwisho, na unaweza hapo sasa ukaelewa vizuri zaidi na ukaendelea kufanyaje kutengeneza tangazo lako la Facebook ambalo sasa litaleta matokeo mazuri sana, mauzo mengi sana. Kama unataka mauzo, kama unataka mambo mengine, basi utachagua kulingana na ambavyo utataka, kama ambavyo nimefafanua kwenye video hii. Nadhani umenielewa. Mimi naitwa Ezekiel Mahewa, ni mjasiriamali ambaye naishi kwa kuuza bidhaa na huduma kwenye mtandao wa Facebook na Instagram kwa kutumia haya matangazo ya kulipia ya Facebook na Instagram. Karibu sana katika YouTube channel hii, endelea kusubscribe, endelea kutazama video zingine ambazo zipo katika YouTube channel hii, lakini pia ukumbuke kusubscribe na kushare na kulike ili na watu wengine waone pia, lakini na wewe upate notification kila tunapoweka video nyingine. Asante sana na karibu tena.